Je, wamfahamu mwimbaji huyu maarufu wa nyimbo za Injili si tu kwenye taifa letu la Kenya ila hata katika bara mzima la Afrika? Namzungumzia si mwingine ila mtumishi Mark Omolo ambaye amefahamika kwenye mitandao yake ya kijamii kama Mark Music. Usichokijua na shujaa huyu wa mziki wa Injili ni kwamba nyimbo zake ni za kupigiwa mfano na nyimbo zake ni za kubariki sana. Hakika nimeona waimbaji wengi lakini sijamuona mwingine kama Mark Music. Tangu mnamo mwaka 2021 alipoanza huduma hii na kuachilia wimbo wake wa kwanza unaoitwa Another Chance, amekuwa kioo, taa na hata kuibua mtazamo mzuri kwa jamii. Tumemwona kwenye vyombo vya habari, si magazeti, si televisheni, bali hata kumsikia redioni. Tuzo amezipokea sihaba na kupata umaarufu zaidi baada ya kufanya wimbo aliomshirikisha malkia wa nyimbo za Injili Mama Rose Muhando. Kwa sasa Mark ana nyimbo 10 na anajiandaa kufanya albamu ya pili sasa. Lakini turuhusu leo tumsherekee na unisaidie kabisa kumpa maua yake gulamu huyu kwa ile kazi yake mzuri anayoifanya. Nisikilize Mark kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Tunakuenzi sana, e Mungu akubariki sana. Ombi letu unapojituma sana kwenye huduma hii, e Mungu akubariki, Mungu akupe maisha marefu, afya njema, ili tukaweze kuieneza injili zaidi. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Salia na Mwenyezi Mungu, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.